In order to ensure job security and boost productivity, the County Government Workers Union has urged county governments nationwide to cease casualizing labor and instead hire employees on permanent and pensionable conditions. Speaking in Machakos, the union's Deputy General Secretary, Dr. John Ndunda, urged county governments to guarantee workers of clear and secure terms of employment, stating that job security is still a key worry among county employees. The chairperson of the Machakos County Government Workers Union, Ruth John, urged the government to abide by the court ruling for it to reimburse 156 inspectorate employees who were let to go by the previous administration.
Tunashukuru Labor Relations Court kwa sababu mara mingi zile kesi ambazo tumepeleka huko hazijachukua muda mrefu. Tunapoongea hivi sasa, juzi kulikuwa na makato ya kesi ya huko Bomet. Bomet kulikuwa na casuals ambao walikuwa wamekaa muda mrefu, wengine zaidi ya miaka 10 wakiwa casuals. Koti imeamuru warudishwe, waandikwe permanent na pensionable, na ile zile hela ambazo ule muda walikuwa nje hawakupata haki walipwe. Vile vile Bungoma tumekuwa na kesi ya wafanyikazi ambao ni wamekuwa casuals mia 463. Koti imeamuru ya kwamba wakuwe converted into permanent and pensionable. Na kile tungetaka kuomba kwa serikali zetu gatuzi ziache kucasualize labor, wafanyikazi waandikwe wakiwa permanent and pensionable, ndio wakuwe na uhakika ya kesho watakuwa kazini. Mishahara iko duni, watu wamekaa bila kuongezewa, bila kupandishwa vyeo kwa muda mrefu. Unakuta kuna watu wamekaa hata miaka 10, kuna watu wamekaa miaka 15. Tunaomba serikali zetu zikuwe na utu na ziweke watu mahali wanafaa. Mtu astahili kukaa katika position moja, katika grade moja kwa miaka 10, miaka 13. Sera zilizomo za serikali na mambo ya uajiri, mtu anastahili kukaa katika grade moja, especially ukiwa katika common cadre unastahili kukaa miaka 3 alafu unasongeshwa hapo mbele.